Hapa nimekuja kwa ajili ya jambo moja tu. Jambo limelonileta ni kwa ajili ya kuweka ahadi kwa ajili ya Simba juu ya kupata kombe la CRDB. Naweka ahadi juu ya Simba kupata kombe la CRDB. Hii ahadi izingatiwe na nina uhakika na ninachokifanya, nina uhakika, nina uhakika, nina uhakika. Ni hivi, Simba lazima ichukue kombe la CRDB. Yaani Simba kwenye kuchukua kombe sio ombi, yaani lazima wachukue, haijalishi kuna nini, haijalishi kuna nini, na nina uhakika hakuna timu ambayo itaweza kumfunga Simba, labda imfunge, lakini ikiwa imefungwa nyingi za kutosha. Kwa hiyo ikifunga mbili imefungwa tatu, imefungwa nne, ikifunga moja imefungwa tatu, imefungwa nne, imefungwa mbili. Atakayejitahidi labda kusuluhu, na wewe kusuluhu mwenyewe mimi simuoni. Sasa ahadi yangu ni hii hapa. Hii ndo ahadi sasa. Sikiliza ahadi. Ahadi. Watu kwanza mliniambia nisiweke video ndefu. Kwa hiyo sasa hivi siweki video ndefu. Fupi tu. Mimi na uhakika asilimia. Nikisema asilimia sitaki kutaja kama wenzangu wanataja ngapi ngapi, mambo ya kukariri. Nina uhakika asilimia nyingi. Kuna kipindi niliweka ahadi ya nyumba, watu sikuona mapokezi. Naona waliona tu ni vitu ambavyo vimekadirika kuwekwa, kwamba watu wengi wanaweka ahadi za nyumba. Nikawaambia watu mnishauri ni ahadi gani niweke. Sikuona ushauri juu ya ahadi gani niweke. Yaani lengo ilikuwa tu kuthibitisha kwamba nina uhakika. Sijajua mechi bado ngapi kuchukua kombe. Yaani bado ngapi ili Simba ichukue kombe. Namaanisha anacheza mechi ngapi zilizobaki. Cha kwanza sina uhakika ni ngapi. Lakini kitu ambacho mimi nakuthibitishia tu ni kwamba nina uhakika lazima achukue kombe. Haijalishi bado ngapi. Haijalishi zipo bado 10, bado 20, bado 30. Pointi ni kuchukua. Yaani swala la ziko ngapi hilo ni swala lingine. Swala la kuchukua nalo ni swala lingine. Ila pointi yangu mimi ni kubeba. Anayejua ni ngapi aniambie bado ngapi. Ile ambazo zilikuwa zimebaki 6 si ni ipi? Zikabaki 5, sijajua ni ipi. Kama ndo hii kombe lishabebwa, na kama sio hii ziwe 10, ziwe 30, ziwe 40, ziwe 100. Yaani makombe nataka kwanza, kuna ligi si ya ubingwa, si ubingwa, si ndio? Unajua mimi mpaka nakuja kuongea hivi najiamini, na sijawahi kukaa na kusema mara kwa mara nikiwa kama hivi ambavyo nimekuwa sasa hivi, kwa sababu unajua masimango ni mengi na watu wanataka kujua, kuona naongea ongea tu na bwabwaja au ni kweli. Sasa mimi nitawaonyesha kwamba ni kweli. Nitakachofanya ni kuwaonesha kwamba ni kweli. Kwa hiyo nataka mtu ambaye anajua bado ngapi aniambie, afu nizitabiri zote kwa pamoja. Yaani mtu ambaye anajua bado timu ngapi aniambie kwamba bado timu kadhaa. Hata kama najua kuna ile kwamba huyo akutane na huyu ndo akutane na huyu, huyo akutane na huyu, akutane na huyu. Sasa sio mpaka ujue kwamba atakutana nani na nani na nani.
Yaani sio mpaka ujue kwamba Simba atakutana nani, atakutana na nani, atakutana nani, hapana. Mimi naomba tu wewe uniambie kwamba bado timu ngapi? Pointi yangu ni hapo. Alafu mimi nikutabirie timu atakutana nao katika timu hizo, timu ya kukutana nayo siku ya fulani, siku atakutana nao ya kwanza itakuwa hivi. Sio lazima ni uitaje jina, kama huijui wewe taja tu bado ngapi, alafu nikwambie kwamba akikutana na timu yoyote, yani atakakutana nayo itakuwa hivi, akimaliza kukutana na hiyo itakuwa hivi. Kwa wale watu wale ambao wanapenda kuweka kwamba mshindi nani mshindi nani katika timu mbili, ukiona anacheza Simba wala usijiulize maswali, labda tu ujiulize kwenye kudraw, lakini kudraw sio kitu ambacho mimi nakitaka, sababu ni kitu ambacho yani ni kama cha kufeli. Hiyo ni plan B. Mi plan B kwangu haina kazi. Ikitokea hiyo tajilaumu usiku kucha mpaka asubuhi. Lengo ni kupasua tu, pasua tu, pasua tu, tena acheze mpira uwe mwepesi kwake, yaani sio apate magoli yale wanasema alibahatisha pale angekufa pale. Hapana, yaani nataka akicheza ana uhakika kwamba hili ni goli, ana uhakika yani magoli yaliyopatikana ni ya uhakika, haijalishi ni Tanzania ama sio Tanzania, mada mtu anacheza na Simba, si mnasema nani nani, si hali hali, sijui mnasema si nani, si hali ahali, sijui si mnasemaga, yani timu zozote itakutana na Simba. Maneno mengi hayavunji mfupa. Taja timu gani na timu gani, afu nikuorozeshe kwamba atachapa hivi, atachapa hivi. Lazima Simba achukue makombe, yaani sio kombe, makombe. Kwanza kama la CRDB hili si ndio liko karibu au kuna lingine? Kuna si nini? Ni kufagia tu, kufagia. Kwa hiyo ahadi yangu nitaka nashindwa niweke ahadi ipi? Ningekuwa na mke ningesema naweka mke, ningekuwa na hivi ningesema naweka magari, lakini kuna vitu, mashamba, majumba, nyumba sio majumba, biashara. Na hapa location kabisa, biashara ile ikitokea hajachukua, haya funguo mtazikuta sehemu fulani, na mtu yote asiingilie juu hilo swala, sababu mimi mwenyewe nimeamua itakuwa yani, naomba tu mkishachukua hicho kitu ambacho nitakuwa nimeahidi, kama ni nyumba basi na matusi yaishie hapo, ndo ninachotaka. Sio mnachukua hiyo nyumba tena matusi yanafuata, itakuwa sio vizuri. Kama ni biashara, kama ni nini, sisi tumeelewana.